Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Ni dua ambayo tunatumia kuiomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Mimi nimeelewa hasana ya akhira na kuepushwa na moto, lakini mema ya duniani ni yapi?
Naam, nini maana yake? Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe duniani vizuri, wa fil akhirati hasana, na siku ya mwisho, siku ya Kiyama, uko kwako tupe vizuri, waqina adhaban nar, na ututenge mbali na moto wa Jahannam. Anasema ameelewa kule mwisho kule, tutenge mbali na moto wa Jahannam na utupe akhira vizuri. Na vizuri ya akhira maana yake ni kuingizwa peponi, ndio tafsiri yake. Kiingia tu peponi umemaliza. Na tutenge na moto. Hii duniani hii, Mungu tupe vizuri duniani. Nini maana yake? Nini maana ya vizuri duniani? Nyumba, gari, mali, watoto, mashamba, ufalme, uongozi, madaraka. Vizuri duniani ni nini? Alijibu Sheikh Nasruddin Al-Albani rahmatullah alayhi, akasema kwamba vizuri duniani almar'atu salih, mke mwema. Na kwa mwanamke vizuri duniani arrajulu salih, ni mume mwema. Na yeye sio kwamba ni akili yake, hapana. Kwa maana wanafasiri pia Qur'ani kutokana na tafsiri ambazo zipo. Alichukua hadithi ya mtume wetu Muhammad ambayo wengi wanaijua. Mtume amesema kwamba ad-dunya kulluha mataa, dunia na vyote ambavyo viko duniani ni starehe. Na wewe ndio kweli, ukiwa ndani ya nyumba yako kumstarehe, ukiwa na pesa uko mstarehe, ukiwa na madaraka unahisi uko mstarehe, ukimiliki unahisi uko, ndio maana yake. Ukila chakula chako unapenda, unasikia starehe. Hata unakula mihogo na karanga unamwona ana starehe. Lakini Mtume akasema wa khairu mataiha, lakini starehe bora kuliko zingine, bora almar'atu salihah, mke mwema. Ukiwa na mke mwema ambaye hakuvurugi, hakusumbui, anakuelewa, mnakutanisha, anakutii, na akikukosea yuko tayari kuomba msamaha. Ukiinua sauti kidogo anakaa kimya. Kimpata huyo kaka, hata kama hiyo siku mtakula vijumba sawa na karanga, atakwambia ndio riziki yetu ametupa Mungu. Kimpata mwanamke wa hivyo, utaiona dunia safi. Na akiamua kukusumbua sisi wa kwetu, Allah tulindie wake zetu, semeni amini, acha roho. Sisi wa kwetu wake zetu sisi, naposema sisi nakusudia sisi ambaye tumejaliwa na Allah kukaa mbele yenu, maana nafasi tunaikaa hatukujipa, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua katika wengi. Sisi ambao tunakaa mbele yenu, sisi ambao tunajaliwa kusimama hapa, wake zetu wao wanajigamba, wanasema wao ndio wanaandaga hizi darsa, eti wao ndio wanaandaa khutba. Sheikh ametoa khutba nzuri, mimi ndio niliandaa. Hajui Kiarabu. Na ukibisha anakuambia ana khutba nyingine siku gani? Kifanya ile mkamwambia, ngambia basi nitaiandaa vibaya. Na kweli akiamua kuiandaa vibaya, unaweza kumuona mtu hapa mbele anachanganyikiwa mpaka unajiuliza huyu ni ule shekhe nimezoea au kwa wale wajaoa hawezi kuelewa, lakini kuna wake wanaelewa. Ukivurugwa kule sawa sawa, na huku pia vitavurugika, na kule ukishikwa vizuri na huku vitashikwa vizuri. Na ndio maana wakasema Waarabu, waraa kullu azizin aziza. Hiyo ni mithali ya Kiarabu, waraa kullu azizin aziz. Ubonye mugabo ahagaze neza, inyuma yiyo ari umugore amufata neza. Ndio sheria. Ukimwona dume ametulia, anapendeza, hana stress, basi ujue nyuma yake kuna mke kule ana amubunga bunga. Umuone nao basi ujue kule ndio hivyo tena.
Allah tuongozee wake zetu. Nadhani imeeleweka. Kwa hiyo vizuri duniani ni mke kwa mwanaume na kwa mwanamke ni mume mwema.
Mwema. Mume mwema.
Naam.
Na swali langu la pili, tafsiri ya hii aya inasema ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum.
Naam.
Kwanza tafsiri yake.
Na ndio kweli Allah subhanahu wa ta'ala anapowaamulieni ninyi akiwapa mitihani, miongoni mwa mitihani labda maradhi, labda kupungukiwa na hela na nini, malengo Allah sio kwamba anakuadhibuni, hapana, anataka mzindukane ili katika neema yoyote atakayokunemesheni mfanye nini? Mumshukuru, kwa sababu mkimshukuru faida inarejea kwenu. Mkimshukuru atazidisha, na Mtume akasema mkishukuru Allah atadumisha ile neema. Na kimaliza umpe ubabu, maana ndio alikuwa ameanza. Naam.
Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakaa mbili kabla alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha.
Sallallahu alaihi. Naam, tena haina shaka.
Sasa hii hapa khairu min ad-dunya wa ma fiha, hii ni daraja au ni ndio ujira wa hiyo nani wa hiyo hizo?
Naam, yaani huyu ubora wake juu Mtume amesema rakatai kabla alfajr, rakaa mbili kabla alfajiri, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kwenye riwaya nyingine rakatai alfajiri, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na viliomo. Yeye anauliza swali, huyu ubora unaotaja ni ubora kwa thawabu? Ni ubora kwa thamani? Ni ubora gani? Nimeeleweka eh? Kwanza sio thawabu, kwa sababu dunia haina thawabu. Dunia haina thawabu. Thawabu tunazipata kunako ibada, sawa eh? Lakini malengo ni nini? Ni kwamba kuzitekeleza hizo ukadumu nazo zitakupelekea upate akhera, na bila shaka akhera ukilinganisha na dunia, kipi bora? Akhera. Ndio malengo, na ndio maana wanachuoni waliikhtilafiana. Tulishataja ile ikhtilafu hapo. Kuna wengine walisema ni rakaa mbili za sala alfajiri, yani za faradhi, na wengine wakasema a ni rakaa mbili za kablia, na wengine wakasema a ni rakaa mbili za duha. Umeshaelewa kauli ngapi? Tatu. Faradhi ya alfajiri, wengine kablia alfajiri, yani sunna ile ya kablia ambayo kwa wale wanadumu nazo wakichelewa wanailipa, na wengine wakasema ni rakaa mbili za duha. Kauli raje ni ya wapi? Yenye nguvu ni ya wapi? Ushauri mimi huwa natoa, nawaambia vijana, sali zote, usiache sali zote hizo. Jitahidi ukijaliwa kuamka alfajiri, piga rakaa mbili kabla alfajiri, dumu nazo, alafu kasali alfajiri jamaa. Na ile asubuhi hata ukiwa dukani kwako kule, tandika msala, piga duha rakaa mbili, kaka, utaipata tu alikusudia Mtume. Kwa hiyo ni bora kuliko dunia na viliomo. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wameghafilika kutekeleza hizo ibada, iwe rakaa mbili kabla alfajiri, iwe rakaa mbili za faradhi, wengi hawazisali. Tizama wakomersa wengi, wengi hawasali msikitini alfajiri, wengi hawasali, akipiga anapigia nyumbani, isipokuwa wachache ambao Allah amefanya nini, amewajalia. Kwa hiyo ni bora kwa sababu inakupelekea upate akhera. Allah ajalie pepo yetu mafikio yetu.
Mimi nchini nitauliza maswala matatu.
Oya abiri
Swali langu la kwanza, aya nyingi za Qur'ani huwa zinasema kuhusu Bani Israeli, na Bani Israeli ni mmojawapo wa kizazi cha Nabii Ibrahim. Je, Nabii Ibrahim hakuwa na vizazi vingine na watoto wengine? Kwa nini Qur'ani mara nyingi hairudie, hawasemi hao watoto wengine wa Ibrahim?
Anauliza, anasema ndani ya Qur'ani mara nyingi nasikia wanataja ya banu Israili, ya banu Israili. Kwa nini? Kwa nini wanatajwa sana? Ndio swali lake linakuja, ingawa ni katika kizazi cha Yakubu alayhi salatu wassalam, yeye amesema Ibrahim, lakini kizazi cha Yakubu ndio descendance yao, yani chimbuko yao, wanatoka kwa Yakobo aliyevyaa Isaka na Ismaili, kisha wenyewe ndio wakaja wakazaa wengine. Sasa anasema kwa nini watajwe sana? Kuna hikma gani? Ni kweli, sababu ni mbili tu. Sababu ya kwanza, kabla ya kuja ummati Muhammad Islam, wengine wote walitanguliaga wana wa Israeli, Allah aliwapenda sana na kuwatukuza kuliko wengine. Sijui kama nimeeleweka eh? Allah katika Suratul Baqara anasema wa inni faddaltukum ala alalamin, mimi nilikufadhilisheni nikakuinueni zaidi ya wengine.
Ibn Abbas akasema ni kabla majii ummati Muhammad, yani wao ni bora kabla ya kuja ummati Muhammad. Wana wa Israeli ni bora kuliko wengine wote, Allah aliwatukuza na ndio maana wanatajwa sana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, intumwa nyinshi, mitume wengi katika wenyewe Mungu aliwatuma, maana Mungu aliwatuma mitume wengi sana kidadi, wengi walitoka katika wana wa Israeli. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kutokana na tabia za Waisraeli walivyowasumbua mitume, kuko benshi bavuye muri bo, Allah akaona awataje pia katika Qur'ani yetu ili sisi ummati Muhammad sema tupate mazingatio na mafunzo kutokana na ningeso zao uko bali bameze. Kwa hiyo sababu ni ngapi? Mbili. Kwanza, Mungu alikuwa amewafadhilisha kuliko wengine kabla ya kuja ummati Muhammad. Alafu pili ni kwa kuwa mitume wengi walitoka kwao na wao wakawa na tabia ambazo si nzuri kwa mitume, kama walivyomsumbua Musa, walivyomsumbua Yusuf, walivyomsumbua Ibrahima, walisumbua wengi sana katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka leo ndo wasumbufu duniani. Nadhani wana wa Israeli toka tunazaliwa tunakuwa ingwano muri Israeli hariya n'ubu benge iracari. Allah waongoze. Naam, ichakabiri.
Swala la pili ni kuhusu wanawake na siku ya Ijumaa.
Naam.
Kuna baadhi ya wanawake siku ya Ijumaa ikifika wanajiandaa vizuri kwenda kusalia msikitini.
Naam.
Ijumaa. Wengine wanabaki kwenye kazi zao, wanaswalia nyumbani halafu wanaendelea na kazi zao.
Naam.
Wapi kati ya hao wawili wako wana faida zaidi?
Asante sana. Siku ya Ijumaa, hukumu ya sala ya Ijumaa kuhusu kina mama. Kuna wanawake ambao siku ya Ijumaa wanajiandaa wanaenda msikitini kusali sala ya faradhi ya Ijumaa, na kuna wengine wanasalia nyumbani. Anauliza wao wapi bora na ipi hukumu ya sala yao? Wallahi, swali lizuri sana. Mtume wetu Muhammad sallam kwenye hadithi sahihi, Mtume aliwakataza wanamume wenye wake, akasema hivi: la tamna'u nisaakumul masajida wa salatuhunna fi buyutihinna khairun lahunna. Mtume aliwakataza wanaume wenye wake, la tamnau, msiwakatazi wake zenu kwenda kusali msikitini. Ukimwona mke wako amejiandaa naenda msikitini, hata sala ya faradhi, hapana Ijumaa tu, amejiandaa naenda, wewe usimwambie a baki hapa. Mtume amesema usimkataze, mreka gende, lakini mwambie nao ugiye salatuhunna, sala zenu, fi buyutikunna, kwenye majumba yenu, khairun lahu, ni bora kwenu. Huyu ubora wake, mwanamke akisalia nyumbani anastirika. Babandi bakunda kuraba abagore b'abandi ntibababona. Wale wengine wenye tabia kuwatinga hawatawaona. Ndio ubora wake, wanastirika, wanakuwa na heshima. Mnakaa miaka hujui mke wa mwenzako ni nani, kwa sababu hamkutania hata msikitini. Na ndio maana wanachuoni wakasema kwamba kama mwanamke hatohofia fitna kwa kwenda msikitini, ni bora akasalie msikitini, kama hatohofia fitna. Lakini kama atahofia fitna, kama zama zetu, ni bora asalie nyumbani. Hivyo nadhani hizi nchi zetu kama hizi, ingekuwa wake zetu wanakuja kusali alfajiri msikitini, mara kuna umeme, mara hakuna umeme, unaona hiyo matatizo kwenye ndio maana fitna, salia nyumbani. Kwa hiyo inategemea na nyakati. Kuna khutba, kuna shekhe, kuna mgeni, kuna ujumbe maarufu, kuna kiongozi atakuwepo wa dini mkubwa, labda mufti, labda kadhi. Ni vizuri waje kama taarifa wameijua, lakini kuna mawaidha ya kawaida, ni vizuri wasalie nyumbani, inakuwa ni bora. Kwa hiyo inategemea. Naam,
Kuswali swala kwa wakati wake.
naam,
Kusalia msikitini swala ya faradhi au ni sala kwa nafasi yote kama ni kazini.
asante sana. Nini maana ya kusali sala kwa wakati wake? Ni swali aliulizwa Mtume wetu Muhammad na Abdullah ibn Mas'ud, ay amalu afdalu. Ibn Mas'ud amuuliza Mtume, ni matendo gani bora zaidi mbele ya Allah? Mtume akajibu akasema, as-salatu ala waqtiha, kusali sala kwa wakati wake. Na yeye ndo anauliza hii kwa wakati wake maana yake ni nini? Amefasiri ni kusali muda ule ukienea popote pale, hata ikiwa chumbani, hata ikiwa nyumbani, au ni kusali msikitini kwa wanamume. Kwa wanamume kusali sala kwa wakati wake Ni kuisali jamaa msikitini. Uranyumva neza? Ni kuisali jamaa msikitini. Kwa wanawake kusali sala kwa wakati wake ni kuisali pindi muda umeenea, sawa na kwenye yupo. Lakini mwanaume tuwakerenga msikiti. Hikma iko wapi? Kwa nini sala ya jamaa ni wajibu kwa wanamume msikitini? Ni kwa nini? Nani anajua? Kweli kadi tege kwa kutuza kusenga msikiti ni kweli. Imam Malik ibn Anas kwenye msimamo wake yeye, Imam Malik anaonyesha kwamba ukisali peke yako hauna sala nyumbani, yani ukiamua mimi siendi msikitini hauna sala. Yani vile mnasema kwamba ya jamani daraja 20 ngapi na saba kuliko sala ya yeye anakuambia hamna, labda kwa dharura, lakini ukiamua tu wewe una sala, lazima kusali jamaa. Kwani ni kuna hikma gani wanaume kusalia msikitini? Jibu ni limoja tu. Hapa ndio inapelekea tunajuana. Aha, abantu bose basenga mu musigiti wote wanajua, hata kama wajuani majina, lakini wanajuana. Alujamaa wa sehemu wanajua. Nao muurira hehe, hata mkutanie wapi, ukimwona huyu jamaa tunasali ku 19, huyu jamaa tunasali ku 20, huyu jamaa tunasali ku 24, huyu mnajuana. Kwa hiyo kesho Uislamu ukiwahitaji nao ukwinyegeza munsi y'igitanda chaha tugende. Sasa nyinyi ndio mnatakiwa mupambanie. Sasa mkisalia nyumbani tutajuana. Sasa kwenye jana wanawake hawaendi. Ndio maana wanamume lazima mje msikitini, ni bora. Naam, tuchukue maswali mawili ya mwisho. Wewe unauliza ni moja na huyu ni moja na yule ni moja, ni moja. Inua sauti. Wattaqun nisa.
Ama yeye Mtume anakusudia kipi yani?
Yokopeni dunia. Dunia inaangamiza kaka. Dunia inaangamiza. Ukiifuata ilivyo utaangamia. Na madhara ya dunia wakati unakufa, kuna wakati unashindwa kuelewa, japokuwa hatujafa. Allah atupe umri. Unashindwa kuelewa wewe ndio umeacha dunia au dunia ndio imekuacha wewe. Kwa dunia wewe inaangamiza. Kama utaifuata matamanifu ya dunia, ukataka uende jinsi nafsi yako inataka, utaumia, utaharibikiwa, unaweza ukakosa akhera. Wattaqun nisa, na okopa kina mama. Okopa kina mama. Mtume kwenye hadithi alisema wazi kwamba fitna iliyoangamiza wana wa Israeli, fitna wanawake. Wanawake ni mtihani sana kwa wanamume. Wanawake labda Mungu akunusuru. Waokope, usiwasogelee, isipokuwa yule ambaye ni halali kwako, unaweza ukaharibikiwa. Wanawake heshima yako inaweza kuporomoka, na heshima ikishaporomoka umekwisha. Mugabo suru chumu niko bavuga mu Kirundi. Lakini tatizo Kirundi akipandi hapo wengine wamene. Kwa hiyo okopa sana, ukiwasogelea sana utakwisha. Watu wakisema jamaa anapenda wanawake ni mguruguru, umeisha. Hata ushahidi wako wakati fulani hautakubalika, kwa sababu kama mwendo yako. Wanawake ni mtihani Sheikh, wala usijiamini mbele ya mwanamke. Wana vitimbi vizito. Wana vitimbi vizito. Allah tuongozee dada zetu na mama zetu na mabinti zetu pia. Allahumma. Naam. Nani mwingine huyu? Oh, una bahati wewe, ulikuja nyuma afu sikukuona. Aha, uliza. Kisha akafa. Wakamzika bila kumwambia Mtume. Akaenda kumsalia sala ya jeneza kwa mkaburi. Inajuzu. Inajuzu. Hata wewe akifa baba yako, mama yako, shehe wako, ndugu yako, labda penye kilio kipo ni tofauti na penye unaishi. Mfano kwa Burundi tuchukulie hapo, labda pengine amefia Gihanga au amefia ng'ambo za Makanyosha, lakini mnaenda kumzika Mbanda. Wewe ukujaliwa kwenda kule kilioni, ukasema nitawatinga huku kataenda kuzika, kisha ikatokea sababu ambayo iko nje ya uwezo wako, ukajikuta pia labda kuna vitu vimekubana na hivyo wao wamepita, wewe ukawafuata, walishaenda, ukafika kule kwa kutana ndio wamemaliza Kuzika. Kuna wakati inatokea lakini na wewe unataka umsalie, inajuzu kumsalia na yuko kaburini, inajuzu, sio hasa tu kwa Mtume hapana. Lakini ni tofauti, usijicheleweshe kwa kusudi. Ukasema sisha kama inajuzu, hata ukishamzika mimi nitasalia tu. La, kama jinsi wako wengine wana tabia leo hawaendi kilioni, wanasubiri kule kule jeneza likifika wanalikokota pembeni. Nadhani mnawaona mara nyingi wanasali sala ya jeneza nyingine. Inajuzu kama ni kwa dharura. Mfano kama hii hali tu muhimu, mtu amefia kule kama alivyokufa ndugu yetu Kainino, Allah mrehemu. Wengine wakaona kuna uzito kwenda kule juu ya maisasi na nini, wakaamua acha tumsubirie huku, sawa. Kisha wanaona tu tukaziki kule, tayari wamemleta wameshamsalia, na kule tumefika wajamzika, tukaona acha na sisi tumsalie pale, inajuzu juu ni dharura. Lakini watu kuchukulia tu kwamba tutakuwa tunakomolea kule kule, haijuzu abadan. Na kwa nini mtume yule alimsalia? Kwa sababu mtume wetu Muhammad na aliwalaumu maswahaba, akamwambia nyinyi mnamzika swahaba wangu bila kuniambia. Akamwambia dulluni ala kabriha, kanionyesheni wapi mmemzika. Wakaenda akamuonesha mtume akamsalia, kwa sababu sala ya mtume kwa wale waliopata bahati ya kusaliwa na mtume kaka, sio ya kwako ukinisalia mimi. Ile ni shafaa, ni utetezi. Mungu alisema waswali alaihim inna salataka sakanun lahum, wasalia, hakika sala yako kwao ni utulivu. Kwa hiyo ilifasiriwa kama ni dua, ikafasiriwa pia kwamba ni sala hii. Maliza alafu tusome maswali ya kike. Naam. Si hapo. Abimshindi sema anakataa. Geuza kwanza lugha yako.
Yani unamnasiki si yote mina
Sema hivyo. Acha kumtetea bwana.
ni ipi hukumu yake?
Mbona aache kula? Anauliza swali, ipi hukumu ya mtu ambaye unamnasihi kusali alafu anakataa? Hizi lugha kwamba vinamshinda si kweli. Mbona aache kula? Ha? Au kula mnakuja kumshtua? Mbona aache? Kwenye mambo ya kheri ya Mungu ndio anajifanya mzito. Ipi hukumu yake? Kwanza, kama ni jamaa yako muache, yaani mtenge, achana naye. Usikubali kuwa na rafiki mchafu. Usikubali kushirikiana na mtu asiyosali. Usikubali. Tabia huwa inaambukia. Anaweza akakuambukiza siku moja. Kumbe ukiona ameshindikana, ambia mzee, hapa mimi na wewe tunaachana, nenda huko. Fanya rafiki zako waswalihina. Pale ambapo muda wa sala ukienea mnashtuana wote, jamani tukasali. Maana kuna wengine mnapokuwa kwenye maludo yenu mnaenda kusali afu wengine wanabaki na mnarejea mnapiga kopo, haijuzu. Mara mbili mtu haji, huo unamwambia hapa na ludo uchezi. Mpendane kwa ajili ya Mungu na mchukiane kwa ajili ya Mungu. Na mkiweza kuacha kabisa hiyo michezo ni bora zaidi. Mkiweza kuacha ya ludo, dame, bisoro, zuna ni bora zaidi. Lakini shikamaneni na sana. Haya, soma tusikie saa hii.
Anauliza Sheikh, swali langu ni eti kuvaa pete ni makosa kama haujaolewa?
Olewa. Naam. Swali mwanamama anauliza, kuvaa pete ni makosa na hasa unapokuwa hujaolewa? Swali aliko wazi. Maana hatujaelewa unakusudia pete ipi? Ni pete ya hizi mwenyewe mnaita za uchumba? Ni pete hizi mnaita alliance za kuolewa? Ni pete hizi ambazo mnavaa za mapambo? Haliko wazi, lakini acha tulijibu. Kama ni pete unavaa za mapambo, dhahabu umevaa, shenete umevaa, hereni zako, hata kama hujaolewa, kwa kina mama ni halali na inajuzu. Dhahabu kwa wanamume ndo haramu, Mtume alikataza, lakini kwa kina mama ruksa. Ukitaka tia hata na jino sio tatizo, kama uwezo upo. Lakini ushauri wangu usivae vya plaque. Kivaa dhahabu uvae dhahabu ambayo ni asli, usivai pirati mnaita nyinyi, maana inaweza kuletea hata madhara kwenye afya yako. Kwa hiyo kama uwezo unakubali, vaa dhahabu nzuri, sio vibaya, subiri, sio vibaya. Ama pete ile mnaita ya uchumba, ile ya uchumba sio katika mila ya Kiislamu, acheni kuigia igia. Hiyo ni katika mila ya hao, hasa huko mnaitaga alliance.
Kwenye dini yetu hatujui hivi, na ndio maana si hatuna, nadhani hata baba Tony ndio maana hata wazazi wetu hawana hiyo, sio katika dini, na Waislamu hawavai. La yajuzu. Unamkuta tu mwanamke amevaa kale kakibati ka kuzunguruka hivi, kwani kanazuia nini? Hakuna kanafanya buruburu na wako nao. La yajuzu. Kwa hiyo kuigia kule haijuzu. Mtume amesema man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu atakuwa nao pamoja. Kwa hiyo zile pete unasema ya uchumba ya kuolewa haijuzu, haijuzu. Acheni kuigia igia huko. Tufate mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na
Swali la pili anasema kama mtu unavaa pete sio kwa ya arja na ukasali nayo vipi?
Kwa mwanamke kama unasali na pete yako ya dhahabu na nini, kwa lugha nyingine amesema sio kwa ya fedha, hakuna tatizo, hakuna tatizo hata moja. Kama unayo dada yangu vaa, lakini nakuhusia usivae kwenye mguu. Wako wadada wengi na wanawake wengi wanavaa kwenye miguu yao na inakuwa haijuzu, maana ina maana mbaya. Kwenye tafsiri ya wenye lugha yao wanasema ukivaa kwenye miguu maana yake unakaribisha watu, sio mapambo. Na ukivaa miguu yote ni kwamba unaonyesha kwamba ni ruksa wewe kutumiwa njia zote mbili. Kaa kimya. Inakuwa haijuzu kwa kina mama kuvaa kwenye miguu, waache jamani, na hasa ni mbaya na ni haramu zaidi kama utavaa kwenye miguu alafu ikadhihirika nje, yaani watu ambao si halali kwako wakawa wanaiona, inakuwa ni kosa zaidi. Una mume ione na mume wako, shereti yako, mahereni yako, inakuwa ni vizuri zaidi. Kii kutoka barabarani, vaa mjitandi wako ufunike kabisa, inakuwa ni maana dada zetu wana mambo hasa, akitia jino la dhahabu atacheka hata kama hana cheko. Inakuwa la yajuzu aslan, inakuwa haijuzu. Ama kwa wanamume tumeruhusiwa kuvaa pete ya fedha, umujumbu mkirundi, ya argent ile kama kibati. Na kwa wanamume haijuzu kuvaa gurumeti, kale kamnyororo mnavaaga hapo. Wako wanamume ukimwona nako kakate tu afa kupiga uje uniite, la yajuzu. Au sheneti kwa mwanamume ni haramu, iwe ya argent iwe ya fedha ni haramu. Au jino la dhahabu kwa mwanamume ni haramu, haijuzu, la yajuzu. Tumeruhusiwa ya argent. Alikuwa nayo mtume wetu Muhammad, alikuwa na pete ya argent ambayo imeandikwa Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo imechongwa hapa, imeandikwa jina lake kwamba ni mtume wa Mungu, kwa sababu mtume wetu alikuwa hajui kusoma, kana nabii al-ummi, alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba zile barua anawatumia wafalme, akapewa ushauri na maswahaba wake akiwemo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ili tuzipe thamani, waone kama zimetoka kwako, pawe alama. Wale wafalme wenyewe kule wanatumia na mihuri. Kwa hiyo mtume kaonekana amtengenezea na yeye pete ambayo alikuwa anatia kwenye wino, kisha kwenye wino ndo anapiga kama kashe pale, Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo mtume alitumia ya argent yumujumu inajuzu, lakini dhahabu kwa mwanaume ni haramu, hata ikiwa ni jino ni haramu, isipokuwa kwa dharura. Daktari mjuzi akasema labda wewe tukue daktari, hapo sawa. Kinyume na hivyo utawekwa meno kama ya wengine yanayopandikizwa, lakini dhahabu haijuzu kwa mwanamume. Dhahabu ni kwa ajili ya wanawake basi.
Sheikh, salamu ni moja.
Allah wastiri. Aya, uliza.
Salamu nataka kuuliza kwa nini Mwenyezi Mungu alisema wanawake wamekatazwa kupiga miguu chini bila kulia? Imekuja kwenye aya.
Naam, kuna hikma gani? Allah amesema kina dada kina mama wakitembea watembee taratibu. Kwa nini? Akasema yasiji yakadhihirike na kusikilika yale ambayo wamebeba. Kina mama kuna kina mama wamebeba. Kuna kina mama anapita barabarani lakini amevaa labda sheni kiunoni, labda shanga, labda. Sasa kama akienda mbio, kuna watu wengine wanazumu masikio, watasikia ile milio, itakuja kuwa tabu. Na wako wengine wana maradhi ya zina. Ndo Allah akasema waende taratibu ili hiyo hali isijulikane. Dada zangu, nakuhusieni na kila atakayefuata klipu hii, wallahi nakuhusieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekuumbeni vizuri, hasa wadada wa Kiislamu mko wazuri, wadada wa Kiislamu mko wasafi, na kusudia usafi wa mwili. Wadada wa Kiislamu mnapendeza, alhamdulillah.
Wallahi, mukopeni Mwenyezi Mungu, acheni kudhihirisha miili yenu barabarani. Jistirini kama gisi Uislamu umekuhusieni, mjistiri, msione isipokuwa na wale ambao ni halali kwenu. Mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na mkumbuke kwamba siku ya Kiyama mtakutana na Mola wenu, atakuulizeni. Usitoke nyumbani kwako isipokuwa umevaa umejikamilisha. Uislamu umekukataza mwanamama hata kutumia perfume ya harufu kali. Uislamu umekataza. Tumia perfume ya harufu ambayo utaisikia wewe na mumeo pindi mtakuwa mko pamoja. Lakini ukisubutu kutia ya harufu kali, anasema Mtume, unapotembea ile harufu ikasikia mwanamume yeyote ambaye si halali kwako, unalaaniwa, na laana ni kubwa kuliko dhambi. Na ndio maana Ibilisi alipomkosea Allah hakupata dhambi, lakini alilaaniwa. Kwa hiyo ukifanya hayo utalaaniwa, na vile vile ukitembea kichwa wazi utalaaniwa. Maana wako dada zetu wengi, anapokuwa kwenye kazi zake za restaurant, anapokuwa dukani, japokuwa alikuja nyumbani na mjitandio, anajifanya yuko busy, anautoa. Mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jasadul mar'ati aura illa ma dhahara minha, mwili wa mwanamke wote ni uchi. Dini imehukumu hivyo. Mwili wa mwanamama wote ni uchi, illa ma dhahara minha, isipokuwa pale patadhihirika. Ibn Abbas akasema ni sehemu mbili peke yake ndio inajuzu, alwajhu walkafan, uso na viganja viwili. Hivi viganja viwili na uso ndio inajuzu. Na ndio maana utaona mwanamama mkusali hata akiwa amevaa kitenge analazimika akiteremshe mpaka kifunike na vikanyagio vyake, ili mwili wake wote uwe umestirika, pakionekana paonekane uso na viganja. Na ukihofia fitna ya wanamume watakusumbua, ni bora utie niqab, ni bora ujistiri. Wallahi nakuhusia dada zangu, mwanamke mwenye kuvaa amekamilika, wallahi thumma wallahi, wahuni barabarani hawawezi kumsumbua. Allah hawezi kuwa muongo. Eti umevaa niqab au jilbab, ukutana na muhuni anakuita kama teksi kwa mtu wa jilbab, abadan. Lakini ukivaa umebanisha, ukivaa umedhihirisha, maana ni matangazo. Sasa utaitwa hata na yule ambaye si saizi yako. Dada zetu mko wazuri, alafu acheni haraka. Yule Allah alikuandikia wakati ukifika atakuoa. Mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, msianze haramu kabla ya halali na msichange halali na haramu. Acheni kumkosea Mwenyezi Mungu. Allah ni mpole, Allah ni ghafuru, ni msamehevu, lakini Allah akichukia na adhibu vibaya. Allah tulindie umati wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ibnu Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.